Kwangu mimi Simba ye mwenyewe hili kombe ameamua kumpa Yanga kirahisi, na Yanga amebeba ubingwa kwenye mgongo wa Simba.
Lakini mimi naamini bado kwenye mechi za kesho pia Yanga anaweza akapoteza na JKT.
Nani? Wapi? Sasa wewe enda kuwasha makofi wewe. Wewe enda kupiga makofi, unajua kwa sababu gani?
Devi mtu wa mpira, mpira wa dakika 90 Devi.
Mimi ni mtu wa mpira, mimi ni mtu wa mpira bro. Alafu mimi sasa mimi naona mbele bro. Mimi nimezaliwa, nimekutangulia kwenye kuzaliwa wewe.
Sasa ila lakini nakwambia hivi.
Kama huwezi kuheshimu umri wangu, heshimu basi hata ndevu zangu nilizonazo.
Sio kwamba sija kurespect. Nimesema mpira, sisi watu wa mpira, mpira dakika 90.
Kwa hiyo hicho ambacho mimi nakiongea wewe hutaki kukisikiliza. Basi njoo nikuhoji wewe.
Hapana.
Yaani point yangu mimi ni nini?
Hapana.
JKT hawa.
Hawa nani hawa?
Si JKT hawa. JKT na mzee Ahmad Ali yule.
Wakocha hao nani?
Brother, dakika 45 Yanga ashamuwasha yule, si chini ya goli 2.
Na wamesema wanautaka mchezo.
Mimi naombeni. Mko ngapi mmekuja hapa kunioje?
Tuko kama 6 hivi.
Kama ikitokea JKT kesho akamtandika Yanga Afrika, kama ikitokea na ahidi leo for the first time mtakula langu. Yaani for the first time kama JKT na wachezaji wote na Ahmad Ali wakapambana wakamfunga Yanga Afrika, milioni ipo. Mimi natembea na kadi ya benki kaka, milioni ipo.
Friji bovu.
Mko ngapi kwenye gari pale? Uko yuko cameraman Walter, wewe Peter Passion, Esther Dijo, nimeona Makoa Hamisi nimeona pale.
Mimi Peter Passion, Makoa Hamisi, na dereva.
Nimeona dereva, nimeona na msaidizi wake nani amekuja yule Aroni, eh?
Okay sawa na
Si ndio Aroni yule kitambi? Milioni mnakula. Tena mfike hata 10 mnagawana vizuri kabisa. Ninyi ndio mnachukua nyingi. Kama ikitokea eti JKT, mimi hapa nasema FRJI BOVU, mimi naona mbele. Kama ikitokea JKT eti anamfunga Yanga Afrika kesho, milioni ipo. Mimi naangalia in terms of quality, lakini pia naangalia quality ya Yanga iko juu zaidi ya JKT Tanzania.
KKT
Lakini pia naangalia Yanga wanataka nini? Yanga wanataka ubingwa. Alafu kingine naangalia pia wachezaji wenye uwezo wa kuamua mechi. Yanga wako zaidi.
wa kutosha.
Lakini pia naangalia pia individual brilliance. Yaani ule mchezaji mmoja mmoja ambaye sasa hapa tu ngoma imekataa anaamua. Si okay yule pale. Alafu kesho sasa. Na hii najua hamna mtu anajua. Kesho Yanga akishammanua yule JKT mapema, akimmanua mapema. Simeza niongee, naruhusiwa.
Ndio. Unaruhusiwa mapema.
Akimmanua mapema, wanaanza kumwekea Alani. Alani sasa wanamlainishia tu. Alani weka baba. Alani ana goli 14. Kwa hiyo JKT akishalala kuchapa gawa, anaanza kuwekewa Alani, Alani, Alani. Unaweza shangaa Alani anafikisha goli 17 kesho. So point yangu mimi ni nini? Point yangu narudia kusema sioni JKT ya kumzuia Yanga Afrika. Kwanza JKT ilikuwa raundi ya kwanza. Raundi ya pili JKT yote hoi. Ampasuka pale pale kwenye uwanja wake anafungwa tu na kina Pamba, timu ya kawaida sana. Eti Yanga ndo Yanga wana kwenye uchaguzi afungwe. Wewe unaumwa nini?
Sawa.
Milioni nimesema ipo hapa.
Sawa. Tumeona Yanga anahusishwa na Fadlu Davids. Unadhani ni kocha sahihi kwa kipindi ambacho Yanga imepitia kwenye kipindi cha mpito kwa kubadilisha makocha kadhaa mpaka hivi sasa? Anaonekana jina lake ndio lipo linatajwa zaidi.
Fadlu Davids.
Fadlu Davids ni kocha namna gani na anaweza kaisaidia Young Africa endapo dili hilo likatiki au kipigo cha Simba kitapungua?
Nilikuwa nashangaa kuna wachambuzi, unajua wachambuzi wana nchi bwana, naye tumekuwa wengi sana. Kama ithibati ilikuwa inapita kwa waandishi wa habari, wachambuzi nao wapele wawe na leseni. Unajua kuna sema sasa wachambuzi watanifuata hadi nyumba. Unajua wachambuzi sasa hivi tumeambiwa hata ma MC kwenye shughuli zao wawe na leseni, ma DJ pia wawe na leseni, hata wachambuzi wawe na leseni.
Ndio.
Mchambuzi ameshakula zake miogo asubuhi, ameshiba chai, anaita online media wakamuhoji. Anasema eti Fadlu Davids ni kocha wa kawaida. Kocha wa kawaida. Kocha wa kawaida amechukuliwa na Raja Casablanca, hata kama amefukuzwa, ile ligi ya kule ina intense, ile ligi ni ngumu. Imempalia sio? Lakini huyu ni kocha ambaye amewafikisha Simba finali ya kombe la shirikisho Afrika, right?
Yes.
Ni kocha tactician. Tactics, yani kimbinu yule kocha yuko vizuri sana. Yule kocha unaweza ukaweka low block na akakuunlock vizuri kabisa. Anajua namna ya kucheza mechi ngumu pia. Huyu kocha Almanusura msimu jana abebe ubingwa. Ingekuwa hatuchezi tunacheza, hatuchezi tunacheza. Na ingekuwa sio Chasambi, si tayari. Si tayari. Chasambi Babati aliturudisha na viatu nakwambia. Watu sisi online tumeenda kuhoji watu. Unajua hii Simba na Yanga zikishinda ni raha. Kwa maana unapata viewers wengi, viewership na nini, hela zinaingia. Chasambi alijotundika.
Alitoa cross.
Kaka hatujapata kabisa viewers kwetu na tunalia. Tumechoma gharama. Kwa hiyo Fadlu ilibaki Almanusura bebe. Na ukiniambia hatoshi kwenye ligi yetu nitakuona wewe mpira hujui. Ukasome. Fadlu anawatosha Yanga. Hivi Yanga wamepita makocha ngapi? Mtu angalia hapa katikati.
Ukimwacha Nabi pamoja na Gamondi.
Wengi kama watano hivi.
Nabi na Gamondi hao ndio ma top coaches ambao wamekwepo Yanga, sio?
Ndio.
Baada ya hapo wengine ni upepo tu, unakuta leo Ramovic akutana na upepo mzuri, ameondoka, sijui nini na nini na nini. Pedro ndio nilisema yule hawezi maliza hata Pasaka. Lakini Pedro mwenyewe kwa sababu alikuwa hajafundisha pia ligi, alikuwa anafundisha tu timu za taifa. Hao wengine kina Romain Folz sijui nani, hamna coach, makocha. Sasa leo Yanga wanampata Fadlu Davids, sio? Kama ikitokea mfanikiwa, sababu nimeona tayari wanapushi sana hiyo. Watakuwa na kocha mzuri kwa sababu kwanza yule jamaa ni katili, pili yule jamaa anajua kucheza mechi zenye utata. Lakini kingine ni kocha ambaye ukimpa tu material anayotaka yeye umekwisha. Unajua alikuwa Simba lakini alikuta wachezaji wengi wamesajiliwa. Yeye ameongeza Ateba pale, akaongeza Kamara ndo akaingia kwa sababu Ayubu aliumia. Baadaye kina ndo hapa msimu uliofuata ndo kina Nabi Kamara sijui, lakini ukiangalia yeye kama yeye hajasajili sana, sio?
Ndio.
So nafikiri Yanga watakuwa wamelamba dume, na by the way kama watafanikiwa kumwaisha mapema, hata katika sajili wakawa wanampa report kwamba tunamtaka fulani, akaanza kuchungulia na wale mavideo analyst, bwana huyu anafaa, huyu anafai, Yanga watafika pazuri sana kwa sababu ni kocha ambaye anajua tayari ardhi ya Tanzania, ameshacheza.